Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ijumaa karimu, Ijumaa karimu ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2020. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikuletee magazeti haya ambayo yamejitokeza nchini Tanzania leo hii siku ya Ijumaa njema kabisa. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi nikusogezee magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Nianze na gazeti la Mwana Spoti, wanatuambia sio Boko Luis tu ambaye tutafunga booster kali mechi, anakuambia Kashasha afunguka, anakuambia lile bao la nio ni anakuambia 102 kilomita kwa saa, anakuambia Emile waambieni hao tukutane taifa, ashusha mbinu mpya, afichua siri ya kufuta kiatu cha Niyonzima. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia hapa mdukuzi azua barua pepe za Pep kwa paundi 100 kama unavyomuona hapa anakuambia wabingwa mnada yumo Pogba, Sanchez na Lingard. Ya. Katika gazeti la Habari Leo wanatuambia Saudia yapiga stop hija ndogo kisa corona. Anakuambia mahakama ya mpa haweni Rugemalira. Wanakuambia ajira za madaktari 1000 za JPM za Iva. Anakuambia madarali Dar es Salaam wafadhili omba omba. Pia anakuambia Bashungwa ahaha mahindi yake DRC. Mkwasa atupia pigo Emal. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia binti Kiziwi asimulia alivyoingia biashara ya unga, corona huathiri mwenge Olimpiki. Nakuambia Mkwasa amtupia zigo Emel, kocha KMC aipania Simba. Penalti za tawala 16 bora huko FA. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanatuambia asas ya dhamini madereva bajaji milioni 280. Meneja SGR alipa faini ya milioni 100. Yanga ya mpuuza Jerry Muro. Pia nakwambia mhifadhi wa nyaraka taifa airarua CCM, ampa somo zito Rais Magufuli, amuonya Dr. Bashiru anayehaha kurejesha wapinzani CCM. Watanzania milioni 45 hatarini kupata minyoo. Anakwambia moja ya athari zake ni mtu mzima kufanya matendo kama ya mtoto mdogo. Pia anakwambia mahakama ya mruhusu Rugemalira mkimbizi jela kwa kukutwa na vitambulisho. Watano mbaroni kwa tuhuma za mauaji huko Tabora. Polepole agonga mwamba Pemba. Ukurasa nyuma wanasema Yanga wampuuza Jerry Muro na odha wasichana under 17 aje mwamba fai. Tuende katika gazeti hili hapa la Mtanzania, anakwambia meneja kampuni inayojenga SGR apigwa faini ya milioni 100. Niyonzima avujisha siri. Ujumbe kwa Rezima, waraka wa Katoliki wa umma na kupuliza, wataka wananchi kuheshimu mamlaka, viongozi wa hukumu kwa haki, siasa safi. Korona yazuia safari za umma Saudi Arabia. Rugemalira aanza harakati za kujinasua. Hatima kina Membe kujulikana leo. Atumia shilingi kama 600,000 kununua nepi, aishi kama mtoto. Bata kupelekwa Pakistani kukabiliana na nzige. Ukurasa wa nyuma nakwambia mtoto wa John Legend hapendi kupigwa picha kabisa. Wanasema Simba yaifungia kazi KMC, Niyonzima avujisha siri. Gazeti la Mwananchi wanatuambia Saudi Arabia yazuia wageni kutembelea Maka pamoja na Madina. Wanaojizuia kutoa zaka wanadhaharamika mali zao. Maaskofu watoa waraka mzito ni wa kanisa Katoliki, wataka utawala wa kisiasa uje ndani ya mipaka ya sheria ya kimataifa. Makamu wa rais Iran aambukizwa korona.
Mahakama ya ruhusu Rugemalira kutema nyongo kotini. Omba omba Dar es Salaam katika mtihani mzito. Bodaboda ilivyomdhibiti mtu aliyemjeruhi mpenzi kwa risasi. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia TFF ya watega Mkude pamoja na Maurison. Miss Tanzania yaja kivingine. FA yaibua kilio FDL. Gazeti la Majira hili hapa wanatuambia jeshi la bata kama 100,000 hivi wa China la kwenda lawekwa tayari kudhibiti nzige. Taasisi za serikali zaanza kukatiwa maji Shinyanga. DC Bagamoyo apiga marufuku vigodoro. Mahakama yaita hoja za James Rugemalira ni za kutaka aondolewe kwenye kesi inayomkabili na kigogo wa IPTL. Upande wa mashtaka nao wapewa muda kwa ajili ya kuzijibu. Watano mbaroni tuhuma za mauaji. Serikali tumedhibiti matukio uporaji wa fedha. Kigogo wa kampuni ya ujenzi SGR ahukumiwa kulipa milioni 100. Ukurasa wa nyuma nakwambia Diamond ataka vijana wajitokeze Kivumbi Cup. Yanga ya washa taa ya vijani VPL ya waandalia mikakati mizito Simba. Kikosi cha Uganda wasichana under 17 kuwasili leo. Gazeti la Nipashe, mpenzi mtazamaji, wanatuambia Makinda afichua mbinu kufikia usawa kijinsia uchaguzi 2020. Saudi Arabia ya wazuia waumini kuingia hija. DC apiga marufuku ngoma za vigodoro. Rugemalira akubaliwa kuwasilisha hoja kuondolewa kesi ya kuhujumu. Ukurasa nyuma wanakwambia Zidane Madrid ilipoteza utulivu. Emil Yanga kuendelea na dozi. Simba yapania kuimaliza KMC ni katika mwendelezo wa operesheni yake kusaka pointi 3 katika kila mchezo wa ligi kuu bara ulioko. Gazeti la Uhuru wanakuambia zijue kanuni muhimu za kuepuka umaskini. Alimpiga mwanaye hadi kuoza majeraha, afikishwa mahakamani. Mkapa afichua mazito ya JPM. Wanakuambia pia kiama chaja wasambazaji wa vitabu. Katika ukurasa nyuma gazeti la Uhuru wanasema Yanga kabwili kikao kizito TOT kuja na twende na JPM 2020. Simba KMC hapatoshi. Na habari za Miss Tanzania kama unavyoona hapo, basi ndo zimeshakucha hizo, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, wameshazindua rasmi kabisa mashindano ya Miss Tanzania 2020. Katika habari picha kama unavyoona hapo, wasemaji hao wa Miss Tanzania. Mpenzi mtazamaji, hii ni Mkatavi TV mpenzi mtazamaji, inakuletea magazeti hapa moja kwa moja asubuhi na mapema kila siku hapa katika chaneli yako hii nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nikukaribishe kama leo ndo naingia katika channel hii, kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, libonyeze hilo neno mpenzi mtazamaji, unakuwa umeshajiunga na hii channel, basi unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema kila siku hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa, channel ya uhakika mpenzi mtazamaji ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie siku njema na nikutakie Ijumaa njema. Kwa wale ndugu zetu Waislamu, basi ni siku yao leo ya kwenda kufanya ibada, lakini wana habari sio nzuri kabisa, kwa sababu wanakwambia BAKWATA ya wataka wa Tanzania kumrejea Mwenyezi Mungu, na wamewaomba pia wamesitisha safari ya kwenda kuhiji huko kwa Saudi Arabia yazuia wageni kutembelea Maka na Madina. Kwa ndugu zetu Waislamu, basi kwao ni habari mbaya, kwa sababu kule wanakwenda kutubu, wanaenda kufanya maombi, mpenzi mtazamaji, lakini kutokana na ugonjwa kama huu hapo, basi hawana budi kutulia kwanza, kwa sababu mambo yataisha, tuna wataendelea na safari zao na kwenda kufanya ibada kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti yetu. Mimi nikutakie siku njema na niwatakie mapumziko mema ya hii weekend. Tukutane Jumatatu kama kawaida hapo hapa katika chaneli yako hii hapa.